Mtazamaji wa Kusaga TV, hii ni live kutoka Arusha, Tanzania, na kama ilivyo kawaida tunakuletea exclusive kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea duniani kote. Lakini leo hii kwa Arusha tumekutana na star maarufu sana katika mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla, bila kusahau katika nchi za Afrika Mashariki ambazo nazungumza Kiswahili. Leo hii tupo na Majanaba Markuba, nimekosea au nimepatia?
Uko right kabisa ndugu wangu.
Tuko naye mubashara kabisa kuzungumzia naye masuala mbalimbali yanayohusiana na maisha yake halisi ya kisuperstar, lakini pia maisha yake halisi kabisa ya uko mitandaoni, ambapo inasemekana kuna namna ambavyo ananungunika kutokufaidika na akaunti zote za mitandao ya kijamii, lakini pia kutokufaidika na akaunti zote zinazohusiana na jina lake. Hii ni Kusaga TV mubashara kabisa, naitwa France Tesha. Majakuba, vipi? Mambo vipi?
Amna noma ndugu wangu.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu ameniamsha safi. Amenipa afya na pumzi ya kuendelea kuperemba peremba na kutafuta riziki. Ndugu wangu.
Arusha kunaendaje lakini?
Arusha ni baridi asubuhi hivyo hivyo, hali ya hewa Arusha si unajua ni kubadilika badilika, mara ki manyunyu manyunyu nini, ndo hali ya Arachuga ndo ilikogo hivyo ndugu wangu. Baba yetu.
Binafsi wewe kwa Arusha mpaka sasa hivi tangu uanze kuwa superstar, kuna faida yoyote ambayo umeshaipata?
Jamani, kwa kusema kweli hamna faida yoyote niliyopata kwenye ustaa, kwa sababu akaunti ni nyingi sana huko TikTok, huko Instagram, huko YouTube, na mimi mwenyewe sinaga hata simu useme nimefungua akaunti hizo. Wanatumia kinyemela na wanatumia kinyume na makubaliano, maana watu wanajifungulia akaunti pasipo mimi kunufaika na chochote. Dingili.
Kwa hiyo tangu uwe maarufu TikTok na mitandao mingine huko, hakuna faida unaingiza direct?
Hamna pesa yote inayoingisha direct. Na mimi pia kama mimi ningependa ndugu zangu nyie Kusaga TV mnisaidie kwa hilo, hata huko kwa watu wanaosimamia haki za wasanii, jamani, zifungwe zote. Mimi sinaga akaunti yoyote inayoninufaisha mimi jamani, au wamejifungulia na wameamua kutumia. Mimi naweza nikasema ni kama msukule yuko ndani, ni mtu anamlisha pumba, maana hamna faida yoyote, wao ndio wenye kupata faida. Mimi sijui faida yoyote ya akaunti hizo. Ndugu wangu.
Kwani wewe binafsi hauna hata management inayokusimamia?
Ase, kwa kweli mimi sinaga management yoyote inayosimamia. Mimi ni Kogo mwenyewe kama mwenyewe unavyoona hivi. Ndugu yangu, lakini kuna wakati mwingine naweza kuwa hata naongea na mtu pembeni, labda wanachukulia Markuba kweli ni msanii superstar, mtu akaa hata kwa nyuma ananichukua video huku naongea na mtu, wewe uone kwamba ni makosa kugeuka, tayari amesha anazima, naambia unafanyaje hivyo? Wewe uone ni mtu anatumia nani ndugu wangu, anatumia unyang'au. Unyang'au na ni ukatili ndugu yangu. Baba yetu.
Labda tangu uwe maarufu, labda ulishawahi kualikwa katika sehemu ambayo ukaperform labda ukachekesha watu wakakulipa?
Kwa kweli nakumbuka nilialikwa Dar es Salaam na nilialikwa Orlando Garden na dada mmoja anaitwa Mama Nairo. Nikaenda kule kule kaperform kule Orlando, nikatolewa kwa sababu hata hiyo kualikwa na kuperform ni kitu kizuri, maana amefanya makubaliano na mimi, nikaperform, akanipa ile langu ambayo tumekubaliana, maisha yakaenda. Na BSS nao pia ni hivyo, nilipata mwaliko wa Madam Rita ambaye ndiye alinifanya watu wakanijua mimi ndo Makuba, Tanzania ikanijua na wananchi wakanijua. Madam Rita huyo ndo alinifanya. Namshukuru sana yule mama, na Mungu ampe maisha marefu katika hii dunia, na pia ikiwezekana mama kama mama afanye support ambayo itakuwa ni support ya mimi muendelezo wa kipaji changu, na anishike mkono jamani, kutoka hatua moja kwenda nyingine. Madam, kama uko ulipo, najua hii video itakufikia na Kusaga TV. Utakapokuja BSS msimu huu, usiniache mimi Makuba jamani, nifanyie hata wepesi wepesi, kwa sababu uko Dar es Salaam, wewe ni mtu mkubwa bana. BSS ni ase, BSS ni tafuta vipaji ambayo inajulikana miaka hiyo, mpaka ambao watu wameperform mpaka na mimi nikaja nikaperform na jina langu likawa kubwa. Ni BSS ndio wamesababisha. Lakini madam, nishike mkono, niunganishe connection na watu, matangazo matangazo, na kipaji changu kiendelee jamani.
Kwani kwa sasa hivi unafanya maisha gani Arusha?
Kwa Arusha kama Arusha, mimi niko na harakati zangu tu hizi za scraper chuma huko Madisemba, na pambana pambana ndugu wangu, maana sasa bila kupambana pia na naishi na chuda mmoja mama la mama.
Itakuwaje ndugu yangu bila kupambana? Lazima binadamu wote panapokucha awaze anaishije kutoka kupambana. Na pambana hivyo hivyo, Mungu anasaidia, maisha yanaenda.
Kuna kipindi cha nyuma ulikuwa unauza makopo haya na kadhalika, umezungumzia kuhusiana na vyuma vya kavu hapa. Na vipi kuhusiana na issue nzima ya unywaji wa gongo na bangi?
Kwa kweli gongo na bangi mimi nilikuwa nakunywa sana sana sana. Na kipindi hicho nilikuwa nakunywa gongo na bangi haswa ni kipindi ile ya mwaka 2019 ambao ndo nilitrending mimi na 2020. Kipindi ile Madam Rita ndo BSS nikaonekana nilikuwa nakunywa sana. Lakini kwa sasa nimeamua kuachana na gongo, hata nikinywa nashtua ile mara moja moja Jumamosi, Jumapili. Na bangi pia navutaga usiku wakati wa kulala, kwa sababu hapo ninapokaa pia nao ni mapicha picha, mapaka wanalia, majuabati manini, na maana hiyo ganja ni fukuza wachawi. Ndugu yangu, fukuza wachawi.
Uogopi mamlaka kukamata
Mamlaka ya nini?
ya serikali?
Ya ganja. Kama navutia ndani kwangu kistaarabu, serikali iko hivi, ninapotembea kuivuta ile ganja kama sigara, nakuwa na mkera pia wa pembeni, na pia inakuwa ni makosa na ni kinyume na taratibu za serikali jamani. Lakini navutia ndani kwangu, haina shida, wala simkeri mtu, niko ndani. Ndugu wangu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi bangi unavuta usiku, lakini pia gongo unagonga weekend. Lakini mbona sasa hivi nasikia harufu harufu?
Hamna harufu yoyote ndugu wangu bana. Segongo ganja ndo navuta segongo, lakini nagonga weekend ile kistaarabu ndugu wangu.
Wewe.
Baba yetu.
Umezungumzia kuhusiana unaishi na mama ndani. Ulioa lini bana?
Mimi nimeoa ndugu wangu mwaka jana. Ase nimeoa mama la mama katika kubaliana na katika kupendana. Mambo ya mapenzi bana ni baina ya mwanamke na mwanaume, mtukiriziana na tukakubaliana na tukaelewana, tunaanzisha maisha bana. Si unajua maisha ya ndoa bana ni mmeshaelewana na mwenzako mkaishi ndani, maisha yakiendelea, mke wako mnaishi naye bana, au unasemaje ndugu wangu? Makubaliano, nimekubaliana naye, kanipenda na mimi nampenda, tunasongesha maisha yetu.
Inasemekana za ndani kabisa kwamba umeoa mtoto chini ya umri wa miaka 18. Huoni huko kinyume na sheria?
Hamna sheria yoyote kwa kweli, mtoto kanipenda, haina shida, amerizia na wazazi wake wamerizia, maisha yaendelee jamani.
Hajaacha shule.
Hajaacha shule, hakufanikiwa kufaulu, kwa hiyo akaona bora tu aolewe ndugu wangu. Ndo wazazi nao wanaona kidogo, hata na mimi nimesapoti, nimesaidia nao pia pale nyumbani, pia nao akiendelea kukaa, si unaelewa tena maisha ya pale, acha mtoto wetu naye akaanzishe maisha yake na mwenzake. Ndo naishi naye kwa sasa, ndo mama la mama, ananifulia, anapika, anapakua, maisha yanaendelea. Dingili.
Mnatarajia kupata mtoto lini?
Kwa kweli ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu, maana mtoto ni tunda ambalo litatokea mbeleni huko. Ni mambo ya Mwenyezi Mungu akibariki ni jambo, maana mtoto wewe huwezi panga mtoto, lakini Mwenyezi Mungu akibariki maisha ndo hayo, mtoto ni tunda linatokeaga. Ni kumwomba Mungu tu, tutatarajia hata mwaka huu mtatarajia kupata mtoto. Dingili.
Unatarajia mtoto wa kiume au wa kike?
Kwa kweli akija wa kike akija wa kiume ni inshallah nitamshukuru Mwenyezi Mungu.
Moja kubwa kati ya video zako ambazo zinasambaa sana ni ile ambayo unazungumzia kuhusiana na wewe kukataa mahusiano, utaki mapenzi. Imekuwaje ukasahau ya nyuma ambao uliumizwa, sasa hivi ukapenda na ukaoa?
Lakini hayo ya nyuma nilioumizwa ndugu wangu, kweli nimeumizwa, lakini hata huyo nilokuwa naye mimi namuona kama, naona kama vile ni Mungu amenishushia ndio yule ubavu wangu, kwa sababu yule wa nyuma alikuwa na tabia zake na huyu pia ana tabia zake, ananisikiliza, ni msikivu, ana tabia kama yule alioniumizaga bana. Mimi naona huyu ndo chaguo langu, ndo ubavu wangu, ananisikiliza sana.
Kwani yule aliyekuumiza ni wa Arusha hapa hapa?
Kwa kweli huyo alikuwa ni wa huko Mwanza. Nilikutana naye, baada ya kukutana naye tukaanzisha mapenzi yetu, lakini naye alikuwa pia ni mtu ambaye ana ariziki. Yaani niko naye mimi, lakini atatoka kwangu ataenda kwa wengine huko masela wengine. Ni msichana ambaye mpaka anatongoza wanaume, sijui alikuwa na pepo la ngono, mtu mpaka anamtongoza mwanaume. Huyo atakuwa alikuwa na pepo, alikuwa na tatizo jamani. Kwa hiyo sasa ilikuwa inahitaji kufanyiwa maombi, lakini sasa ndio hivyo ameshatararika. Nikamwambia ondoka, usije kaniletea magonjwa madudu, mimi nitachemka jamani. Asi.
Na ulitoka salama kweli hakuletea magonjwa?
Nilitoka salama kwa sababu nilienda pima hii mambo ya kupima virusi vya ukimwi, nikaenda pima nikakuta niko salama. Dingili.
Kwa sasa hivi yuko wapi yule aliyekuumiza?
Kwa sasa hivi sijajua ameelekea wapi au ameenda kuanzisha maisha yake mengine au anaishi mwenyewe, sijajua kwa sasa hivi yuko wapi, wala sijapata fununu yuko wapi. Ndio yuko na maisha yake huko, mimi sielewi yuko wapi, na mimi niko na maisha yangu na naishi kama hivyo unavyoona, mihangaiko ya hapa na pale, maisha yaende. Na niko na mama la mama anaitwa Nancy.
Ah. Unampenda naye anakupenda.
Ananipenda haswa, tena ananipenda kinyama sana yani. Tena ni mwanamke ambaye ni mwanamke anayejua nini maana ya ndoa na nini maana ya kuishi na mwanaume.
Kwa hiyo kakupenda na bangi zako na gongo zako hivyo hivyo.
Hivyo hivyo yeye hakutaka kuangalia bangi wala gongo, aliangalia kutoka moyoni kwamba nimempenda ili tufanye malengo ya kimaisha.
Sasa Majakuba, mtu sasa hivi akuuliza una miaka mingapi utasemaje?
Sasa nitasemaje na nitataja umri wangu sahihi kwamba nitasemaje? Si nitamuelekeza kwamba na miaka hiyo, miaka yangu ase.
Ni mingapi?
Na miaka 32.
Mbona unaonekana kama 50 hivi lakini kumbe ni mdogo.
Ni mambo, si unajua saa nyingine hata nikaekaga mambo ya utaalamu wa ndevu nikaiweka katika hali ya utimamu, narudi nakuwa young, si unaelewa tena ndugu wangu ase. Na manywele nimeachia saa nyingine na nini. Ni shida, mawazo mingi sana na wazaga pia, na hizo akaunti zimefunguliwa ndugu wangu. Ingetakiwa sasa hivi mimi na maisha fulani ambayo ni high, lakini niko kwenye low tu, bado ni loko loko tu ndugu yangu. Bado loko loko wa kuloko loko na kutafuta huku na kule, bado niko kwenye msoto. Na kati wengine wanatamani hata ile jina ambalo mimi ninalo wangekuwa nalo wewe, wao wangepata management iliyokuwa timamu, maisha yangekuwa ni happy happy na maisha yangekuwa ni high. Lakini kwa sasa maisha yangu mimi yako loko loko na kuloko loko huko kuperemba peremba, bado ni pagumu ndugu yangu. Watu ni manyang'au, watu ni makatili, hamna akaunti yote nilokuwa nao, wamefungua kinyemela na tena wamefungua kikatili jamani, hawana hata stigmatic love ya binadamu. What the human right? Where the human right? Haki za binadamu ziko wapi jamani? Ukatili kinyama huo.
Lakini uone kwani wewe unavyojiweka ndio maana ufaidiki na management haijitokezi kuja kuwa na wewe.
Kwani ninavyojiweka ina maana kwamba mimi ninavyojiweka kwamba ina maana sawa sio najiweka kilokoloko.
Unajiweka kilokoloko.
Kwa hiyo ina maana nivae masuti, nivae macheni, mambera ndo utaonekana kwamba sasa sina uwezo huo sasa. Nitavaa nguo zangu tafua ziko katika hali ya usafi. Kama mtu kweli ameguswa na mambo Marukuba tufanye kazi, utakuja. Lakini kama mtu umeguswa uje unifanye mimi niendelee kutumika, hao pia wako wa kutumika ni wengi sana. Wenye ahadi za uongo.
Sasa Majakuba ni kwamba tumeona baadhi ya mitandao ya kijamii na kutumia pia wewe, lakini pia unaposti japokuwa sio akaunti zako, lakini kuna matangazo ambayo unaingizaga, aidha ni maduka ya nguo na kadhalika. Kwani kule hawakulipi?
Wananilipa, lakini ni hii mambo ya nini? Ni kwamba ni ile tu, na mimi naona sasa nimesugua kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, imefika jioni, nimepata nyumbani, narudije bila kipato? Taacha kufanya ndugu wangu ni wewe, niambie, nikaibe au nikafanye ile shughuli ndugu wangu, au unasemaje ndugu wangu?
Kwani wanakulipa shilingi ngapi?
Ni riziki tu ambapo nikisema ni riziki, ni riziki ya mimi, ni ile na familia, labda nitakula, imepikwa chakula asubuhi, ninywe chai na mkate, hela imeisha. Na maana ni kariski kadogo tu.
Kwa hiyo wanakupaga buku.
Nikisema buku ndugu wangu, hiyo itakuwa ni kwamba na mimi hiyo itakuwa na opi. Ni riziki tu. Nikikwambia ni riziki, fanya ni riziki.
Teni hapo nini?
Ni riziki.
Unapata ya gongo na bangi.
Maisha sio gongo na bangi bana, kuna maisha mengine. Wewe ukisema gongo na bangi, na maana maisha yangu ni ya gongo na bangi. Hiyo ni starehe tu kama unavyokunywa bia. Wewe kwani haunywi bia?
Mimi sinyagi.
Pia hata kama unywage una starehe zako zingine. Wewe kwani utumii mwanamke? Ni starehe, ni starehe. Gongo na bangi ni starehe, tena ni starehe ambayo ni sawa iheshimike. Pia watu wanavyoiona, kwa sababu ni gongo na bangi, inategemea na ule mtu wa gongo na bangi anaitumiaje ile bangi yake. Anaitumia labda kwa kwenda kufanya uhalifu, au anaitumia labda kwa nani, kwa mambo yake mengine. Hapo ndo mbaya. Lakini kama unatumia ni starehe yako, hamna binadamu ambao ana starehe kwenye hii dunia.
Hivi Majakuba, nani anayekuuziaga hiyo kitu cha Arusha?
Ukisema sasa mtu ananiuzia, wewe utakuwa ni upelelezi, wewe tuachane na yule mtu ananiuzia.
Kwa hiyo hutaki kusema.
Sasa sitaki kusema, na maana unanipeleleza mjomba wangu.
Kwa hiyo mamlaka ikikamata sasa hivi kutaka kujua uambii.
Sasa kitaka kujua niambie nini na nini, sivuti.
Umeshazungumza hapa mbele ya Kusaga TV.
Sasa kama nikivuta, Nikivuta ndio nimevuta. Mambo ya kusema mtu ananiuzia au mtu ana nini na nini, au ni mambo mengine mjomba wangu, hata usinioji hivyo bana.
Kwa hiyo kwa kuhitimisha kabisa Majakuba, tukuone miaka 5 wapi?
Miaka 5.
Miaka 5 ijayo, hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu bana. Je, kama nikitoka hata hapa nikagongwa na gari nikafa, ni jambo la kumuona Mwenyezi Mungu, la kumuomba Mwenyezi Mungu. Pia binadamu kama binadamu ana malengo yake. Pia sijakataa, ni swali zuri sana. Miaka 5 nione wapi? Kuna mtu mwingine pia amejiwekea malengo ya miaka 20. Baada ya miaka 20 atakamilisha vitu vyake ambavyo alikuwa anatarajia kuvikamilisha ili maisha yake yakae katika standard, si ndio ndugu wangu? Baada ya miaka 5 Markuba kama Markuba, mtu akajitokeza, Markuba tufanye kazi, maisha yangu atakuwa katika hali ya high, au sio? So atakuwa katika hali ya loko. Ni kumuomba Mungu baada ya miaka 5, sijui nitakuwaje, lakini kwa kupambana na kumuomba Mungu, Mungu atafanya maisha yangu atakaa kwenye njia na kupambania kombe, nitafika mbali na nitakuwa superstar mkubwa sana, naamini katika hii Tanzania, na nitafika mbali. Na lengo langu la kuwa superstar mimi kama mimi ni wale wenye vipaji kama mimi, nitainua vipaji kusaidia watoto yatima huko au wanahitaji support, au sio? Ndio lengo langu mimi pia kusaidia na wenzangu ambao hawajiwezi.